Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mkubwa kwa King Alikiba baada ya kutumia usiku wa jana kwa maana ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 kuadhimisha siku ya miaka yake 20 tangu aingie katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya kwa maana ya Bongo Flava. Alikiba alitumia nafasi hiyo kuwaalika pia wageni tofauti tofauti akiwemo Waziri wa Habari, Sanaa na Mawasiliano Nape Nnauye, lakini pia alikuwepo Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, alikuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, alikuwepo waziri wa TAMISEMI Mchengerwa. Kwa hiyo walikuwepo viongozi wengi, lakini kubwa zaidi kulikuwepo na wasanii ama artist ambao walikuja kumsupport kama Fid Q, AY, Joh Makini Limona, Dulla Makabila, Nandy, Barnaba Classic alikuwepo pale, Ommy Dimpoz, bila kumsahau alikuwepo pia katika upande wa michezo Paul Pat wa klabu ya Azam CEO, lakini pia alikuwepo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, bila kusahau ma celebrity tofauti tofauti kama vile Mwijaku na wengine kibao ambao walikuwepo kwa ajili ya kuhakikisha wanamsupport King Alikiba katika sherehe zake za miaka 20 ya uwepo wake katika tasnia ya Bongo Flava. Sasa mengi yalizungumzwa na mengi yalikuwa yako hot, lakini kitu ambacho kimekuja kuibua maswali ni kauli ya Alikiba baada ya kufanya uzinduzi wa redio yake mpya ama kituo chake cha habari kwa maana ya Crown Media. Crown Media imecombine Crown FM kwa maana ya radio, Crown TV. So media, Crown Media, it is like package, and then inside of that package kuna Crown FM, kuna Crown TV na all the social network zimo mle ndani. Sasa kauli ambayo alizungumza Alikiba ni kwamba Crown Media ama kituo chake cha habari sio sehemu ambayo itakuwa ni moja ya kituo kinachoongozwa na familia ama ni kituo cha familia. Maana yake kwamba kitakuwa ni kituo ambacho kinawanyima watu fursa, kitakuwa ni kituo ambacho kinahitaji kufanya majambo yao kama familia ya Crown ama familia ya Kings. Sijui kama unanielewa. Kitu ambacho kiliibua maswali kwa watu wengine, pengine alikuwa akimaanisha nini? Watu ama mashabiki wakaanza kuguess, pengine inawezekana alikuwa akimzungumzia Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo amekuwa na media yake Wasafi na namna ambavyo amejitengenezea mazingira ya Wasafi pale. Kama utakuwa unaelewa, katika media ya Wasafi kuna baadhi ya wasanii hawafiki pale, akiwemo Harmonize, lakini pia akiwemo Alikiba mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho watu wameanza kujiuliza, pengine inawezekana ni moja sababu ya Alikiba kuzungumza kwamba kituo chake sio cha familia, na akisisitiza kama slogan ya Crown Media inavyosema kwamba hapa ni nyumbani. Maana yake kila mtu, kila msanii, kila mfanyabiashara, kila mtu ambaye ana nafasi, anahisi anahitaji kufanya jambo na Crown, basi anakaribishwa pale Crown Media kufanya kitu. Kama ni msanii kupeleka ngoma, kama ni interviews, kama ni mfanyabiashara kwa ajili ya matangazo, mambo kama hayo. Sasa mashabiki ndio wamejaribu kuguess, pengine hiyo kauli ilikuwa inamzungumzia Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo anaitumia media yake ya Wasafi kwa ajili ya kupromote hasa wasanii wake, lakini pia imeonekana kama ni ya familia hivi. Kama unafahamu kwamba Ricardo Momo pia ni mmoja ya mwandishi ambaye anapatikana mle ndani. Ukimzungumzia Baba Levo ni yumo mle ndani, umeona Juma Lokole ni yumo ndani, na ukitizama ile crew yote ya media ya Wasafi FM, Wasafi TV ama Wasafi Media haikuwepo katika uzinduzi ama sherehe hizi za Kings ama za Alikiba miaka yake 20. Kwa hiyo unajaribu kujiuliza, inawezekana dongo hili alikuwa anamtupia Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo mashabiki wamejaribu kuguess. Sasa wewe kama ni shabiki na umefuatilia kauli hii ya Alikiba juu ya hichi ambacho anakizungumza kwamba media yake sio ya familia, unafikiri alikuwa anamlenga nani hasa? Na nini mtizamo wako kutokana na kauli hii? Nimekuletea simulizi Voice of Siraji, amekupa picha hapa ni Tony Graphics. Salia hapa Bongo Digital kwa update zaidi.